Semaji la wananchi, meneja habari na mawasiliano Young Africans, akinyunyiza ndimu. Hiyo nini?
Hii ndo ndimu mkata shombo hii. Shombo zote walinyunyuzia namna hii.
Ndio unanyunyiza. Bwana, hii leo hatari.
Supu ya leo tamu, ina feelings.
Tangu hujaila au tayari kwa macho umeshaihisi?
Ndimu mkata shombo.
Uko sawa? Uko sawa?
Alafu leo siko vizuri, sijisikii kuongea.
Nitaongea negative.
Taongea negative. Ni waandishi si mnaona supu pale?
Eh.
Eh. Wewe mjinga nini wewe?
Unataka unywe tu. Umemnukuu nani hapo?
Siko vizuri, sijisikii kuongea leo.
Wewe Diego mjinga nini?
Wewe uoni supu? Waandishi hamjaona supu inavyonyweka kule?
Sio nataka uongee wewe.
Ah, siko vizuri.
Siwezi kuongea.
Sijisikii kuongea leo.
Tukiongea tutaongea negative.
Nitaongea negative kuhusu supu.
Ah, kwani
Wewe mjinga nini wewe? Mbona ni wenyeji sana?
mnakunywa?
Oh, bana, jana ndo nimejua. Jana nimejua na nimeelewa vizuri tafsiri ya lile neno ubaya ubwela jana.
Maana yake nini?
Maana yake ni ubaya umerudi. Yaani makolo kama walikuwa wanaamini mwaka huu timu yao ni nzuri, basi kweli ubaya ubwela. Ubaya umerudi. Yaani ile timu yao, ubovu wao, matatizo yao yamerudi. Kwa hiyo ni msimu mwingine wa ubaya ubwela. Nimeelewa sasa. Wale wadanganya ngai basi waelewi kodi. Kumbe walikuwa wanawapumbaza mashabiki wao kwamba ubaya umerudi au umerudi kweli tumeuona. Maana ubaya safari hii hata on target hauna.
Kwa hiyo kauli umesikia wapi Ali Kamwe hiyo?
Ndio nilikuwa sielewi. Yaani kumbe maana yake ni ubaya umerudi. Kwa hiyo ule ubovu wao, ubaya wao mwaka jana ule ndio umerudi. Kwa hiyo mashabiki na wao wabidi waelewe kwamba ubaya walikuwa wanaambia ubaya ubwela, maana yake ubaya umerudi ndio ule wa jana. Vilio watu wanataka kufa. Alafu waandishi, siko vizuri leo, sisikii kuongea.
Hiyo kauli umesikia wapi?
Nitaongea negative kuhusu supu. Wewe mjinga nini?
Umesikia wapi?
Walituambia wao. Na sisi uzuri Yanga tuna nukuu na kuhifadhi kila kitu. Yuko mtu mmoja mlienda kumhoji akasema, wakati sisi tukipiga kelele kuhusu haki, mtu mmoja akasema Yanga watalalamika kwa milango yao yote ya fahamu. Si ndio? Haya basi. Ya milango mingapi ya fahamu sasa hivi leo Jumapili? Leo Jumapili nataka nijue milango ya fahamu inayotumika kulalamika kudadadeki. Yaani kuna mtu ana dukuduku limemkaa hapa, anaishia kuposti tu. Wewe Kamara, Kamara, nitakufuata. Oh, unajua kijijini kwao wewe.
Amesema ataongea leo.
Ataongea leo. Atuambie muda twende live. Waandishi si kuongea leo, siko vizuri, nitaongea negative.
Sawa, sawa, piga supu.
Ali, kuna tofauti gani wa supu ya leo na siku ambazo wameshakunywa nyuma?
Hii supu ya leo ni supu exclusive kwa sababu ni supu shona mdomo hii. Kushona midomo. Supu ya leo ina utamu kabla hujainywa. Supu ya leo ni tamu sana sana, ina feelings tamu kweli kweli, ina hisia tamu. Lete ndimu. Kile kimoko kile ndimu hamna. Kile kimoko leo ndio maana tumetumia ndimu nyingi hapa. Maana tumeona watu wanachafukwa. Kwa hiyo tumekuja na ndimu kata shombo, umeona ile? Ndimu kata shombo ile. Udadadeki.
Na leo slogan ni ipi?
Sijisikii kuongea leo, siko vizuri.
Ongea negative.
Kila siku nawapa ushirikiano. Leo nitaongea negative. Nyewe waandishi mmeona pale kuhusu supu? Sisikii kuongea, siko vizuri. Mjinga nini?
Ali, ndugu yako tokea jana hajaposti chochote kile.
Hajaposti chochote? Hasiwezi kuwasiliana naye mimi. Hapana, hawezi kunywa sumu. Hawezi kunywa sumu. Yaani leo ndo analipa kila neno alilokuwa akilisema. Yaani niliwapa code ndugu zangu waandishi wa habari. Nikawaambia muindaji yoyote mzuri huwa anapiga kelele wakati wa kurudi. Ameshapata kitoweo chake anarudi, watu waje kumpokea. Mwindaji wa hovyo anapiga kelele akiwa anaenda. Utapata wapi lindo? Utakuwa unashtua tu swala, unashtua anakimbia. Mwindaji mzuri ndo mimi hapa. Leo narudi napiga zangu supu na enjoy. Waindaji wenye kelele kelele ndo kama hao. Kesho wote hata posti kitu leo mpaka kesho. Hamtaona post.
Aongee aone, hawezi kuongea. Mkwala tu mtu anaongelea Instagram, njoo ita waandishi ongea. Ah, Gine mtu anajua nauli ya Gine kwanza.
Na wao wenyewe wanaamini bila refari hamkuwa na uwezo wa kuwafunga. Yaani bila refari hamkuwa na uwezo wa kuwafunga wanavyoamini.
Shatoa ushauri refa aje, refa achezeshe yeye.
Ndio maana tumeshakubali hapa. Mechi ijayo refari wakati awe Ahmed Ali, kibendera wa kwanza awe mwenyekiti wa bodi, kibendera wa pili awe mwenyekiti wa timu. Alafu ngoma ipigwe. Na hiyo mechi isichezwe kwa Mkapa, iende Bunju. Sisi mashabiki wa Yanga wataangalia tu live kupitia YouTube, wajae na mashabiki wao. Hivi nyie angalieni, unafika muda Master Gamondi anamuinua Clatous Chota Chama, anamtoa Stephane Aziz Ki uwanjani. Wakati huo huo yule muhamasishaji wao anamuingiza Kijiji, eti Kijiji aje kushirikiana na Baba Esther wamkabe beki wa Yanga. Hivi unaelewa wewe? Yaani kuna mtu kafanya sabu kaongeza beki mwingine, mabeki wawili sio kumkaba kiwinga wa Yanga, wamkabe beki wa Yanga. Alafu eti watu hao wanataka kuifunga Yanga. Nyie waandishi nyie, waambieni wawaambie ukweli. Yaani wao wanaumia na mengi. Hichi kimoja hichi kinawaumiza kwa vitu vingi. Sasa waambieni wawaambie na watasema hii dukuduku loka hapa hii watalitoa tu. Hii imewauma vibaya, hii imewauma sana. Hii moja hii imewauma mno kuliko zile tano. Tano zile hazikuwauma, ila hii moja hii imewauma sana. Kwa sababu hii walikuja na kila kitu. Hapa tumewapa pap.
Misheni yenu imeanza kutika kwa sababu alama 5 amedondosha makasi.
Wewe si nikwambia? Nikwambia tulia. Sasa bado neno langu la mwisho la kuchukua ubingwa mapema. Nilimpa hadi tatu kwamba Makolo hawatashinda mechi tano. Nikamwambia mfululizo, yes hawatashinda. Nikamwambia tarehe 19 watachezea, tutaweka gap. Nikawa sina ile pointi 4 au 5, zimekuwa 5. Bado moja ya kutoa ubingwa mapema. Kwa sababu msimu huu naona ushindani utakuwa sasa kwenye nafasi ya pili. Singida, Fountain Gate, Azam kama wanaweza kujitafuta watashindana na nafasi ya pili. Ila Yanga atachukua ubingwa mapema sana msimu huu inshallah.
Atulia baba.
Siko vizuri eh? Leo siko vizuri, sijisikii kuongea sana.
Utaongea negative baba.
Nitaongea negative kuhusu nyama zangu hapa. Bango lipo. Hatuachi kitu. Na niwaambie sasa, tarehe 26 tuna mechi Arusha. Tuna supu nyingine Arusha. Tuna supu nyingine Zanzibar, mechi na Singida. Kwa hiyo kuna supu tatu zinafuatana. Kuna supu hii, kuna supu ya Arusha na kuna supu ya Zanzibar. Supu ya Arusha itasimamiwa na mratibu wetu na wanachama wa Yanga. Supu ya Zanzibar ipo chini ya Vice President Arafat Haji. Tutakunywa supu Zanzibar wote wa Zanzibar. Hiyo exclusive nimewapa. Kuna supu Arusha, kuna supu Zanzibar.
Hongereni dua ya watoto imetiki ile dua.
Duaje?
Ile dua siku moja kabla ya mechi. Ndio mambo yenu.
Sisi tumewekeza kwa Mwenyezi Mungu. Tunaomba dua. Wao wanawekeza kwa mizimu. Mlikuwa mnawahoji nyie kutaka Mungu wakawa wanasema mechi hii tunaicheza Kiswahili, ndio Uswahili ndio huu. Oh, mechi hii tunaicheza Kiswahili ndio huu Uswahili huu. Udadadeki. Uswahili ndio huu wameuona huu. Sasa hizo wamepoteana. Kila mtu anamtegea mwenzake. Anza kuposti wewe. Tuone mashabiki watasemaje. Leo siko vizuri jamani eh. Sijisikii kuongea, nitaongea negative.
Ng'ang'ania kauli.
Hawamuoni
Wewe mjinga nini wewe? Hivi kile kibao kikufika kile? Unaona kuna kibao kilipita.
Ah, alikuwa jadi yule.
Alipitishiwa kibao, wewe mjinga hivi. Tuache hasira. Huu mchezo hautaki hasira. Huu mchezo hautaki, tuwe na subra. Wewe ukijua huku wenzako wanajua huku. Kwa hiyo acha hasira. Twende taratibu. Taratibu. Hamna hasira. Ndio anasema supu ilianzia kwenye tano. Lakini leo supu ya leo ni tamu sana kwa sababu imewauma sana. Supu ya tano ikawa tulikuwa tunawanyanyasa. Hii ya leo tumewaumiza. Yaani wamechukia mno, kwa ndio utamu wa supu ulipokolea hapo. Sijisikii kuongea.
Wana Yanga wanasema tuamke tuendelee kuwasimanga. Kweli sasa
Wiki yote ni wiki ya masimango. Mfano kesho tuna Jumanne tuna mechi ya Mazi. Kabla ya mechi masaa mawili kabla tutakuwa tunawasimanga tu makolo majukwani. Kabla ya mechi JKT tutakuwa tunawahi uwanjani kwenda kuwasimanga. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga Jumanne tuwai Azam Complex masaa mawili ya masimango. Kama una bango, una ujumbe njoo nao wa kusema, njoo useme tu.
Huzuiliwi wala haichukui nafasi ya daktari.
Kujua kwamba leo siko vizuri kuongea.
Ongea negative.
Tuongee negative.
Ongea negative.